Binti mmoja ameokoka vizuri, kasoma mpaka pata digrii zake mbili, masters, kaajiriwa, anafanya kazi yake nzuri tu vizuri, lakini eneo la ndoa ukawa ni mtihani wa taifa. Kwa anakwenda mpaka miaka 39 kwenye kanisa lake au kanisa letu amefundishwa, kisha okoka, Bwana amemaliza Kalvari, sawa kabisa. Lakini Mathayo 16:19, nakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni. Utakalofungua litafungulika, utakalofunga litafungwa, hujalifungua halifunguki. Kwa Yesu ametupa damu, ametupa jina lake tulitumie. Kwa hiyo akaja akanieleza, mchungaji, nimetoroka. Nimetoroka kwa sababu nimekusikiliza vizuri, nimekuelewa. Kaambia usiwe tabu, sitaki mchungaji wangu ajue. Kaambia sitamwambia. Yule dada akanieleza, mchungaji, na miaka 39 nimetafuta ndoa kwa magoti na machozi ya kila aina, nimeshindwa. Nimeenda wapi, nimeenda wapi, nimeenda wapi, mambo mengi sana. Kwa habari ya haki ni mwenye haki, kwa habari ya utakatifu ni mtakatifu, hana kosa kabisa. Kwenye dhambi hutampata, lakini anasema hana ndoa. Kwa nikajaribu kwenda kushoto kulia, mwisho ikaonekana kwamba tunachokitafuta kipo. Kazaliwa kwenye nyumba ya wapendwa waliokoka, baba na mama ni warokole wa zamani. Mwisho mimi nataka niombe. Nikamwambia dada, isiwe tabu. Mathayo 15:13 inasema kila pando asilolipanda Baba yetu wa mbinguni litang'olewa. Hebu tumuulize mwenyewe. Kwa yeye nilipomwambia namna hiyo akakubali, tukaomba. Nilipoliitia jina la Bwana kwa kurudia huo mstari, nikasema Bwana ulisema. Ile dada ikupita dakika mbili chini akaanguka. Na mimi nikabadilisha maombi. Nilikuwa napiga hodi, nimeambiwa karibu. Nikamuuliza, yeye Bwana aliyemwangusha wewe nani? Akaambia mke wangu huyu. Ulimuoa lini na wapi? Akasema huyu alipokuwa darasa la pili nilikutana naye pale karibu na Sheli Morogoro Forest. Nikamwambia mlembo, jambo, nakupenda. Akasema asante. Siku aliposema asante nikaingia. Nikamwambia samesha okoka. Akaambia sawa, kwani Biblia yenu inasemaje? Akasoma Warumi 10. Ikabidi nitafute Warumi 10. Biblia inasema kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu utaokoka. Hilo kashafanya. Kwa maana kwa moyo mtu huamini hata akapata haki, na kwa kinywa ukiri na kupata uokovu. Kwa hapa kuna vitu viwili, kuna kuamini na kuna kukiri. Kwa kuna watu wanamwamini Yesu lakini hawajamkiri Yesu. Kwa yule Bwana.